Waandishi wa habari, mimi naitwa Wakili Ferdinand Makore. Ni miongoni mwa mawakili ambao tumejitolea kwenye kesi hizi za kulinda rasilimali ya taifa hili la Tanzania. Kwa hiyo ni miongoni mwa mawakili 100 ama zaidi ambao tumejitolea kusimamia haki ya mteja wetu ambaye ni Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina. Kimsingi kesi ambayo tazungumzia mimi ni hii kesi ya kunyang'anywa haki yake ya kuwakilisha wapiga kura wake wa jimbo la Kisesa kwa kusimamishwa vikao 15 toka tarehe 24 ya mwezi Juni mwaka 2024 hadi kufikia bunge la Novemba la mwaka huu 2024. Kwa utaona namna ambavyo amenyimwa haki yake ya kuwawakilisha wapiga kura wake, lakini pia kuwawakilisha Watanzania, kwa sababu hoja nyingi ambazo amekuwa akizisema Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina ni hoja za kitaifa, ni hoja ambazo zimebeba ajenda za kitaifa, kama alivyokuwa anaongea mawakili wenzangu hapa kuhusu kesi yake hiyo ya kulinda uchumi na kulinda viwanda vya ndani vya sukari. Kwa hiyo utaona kwamba taarifa hiyo aliyoitoa kwenye bunge ndiyo ambayo ilimfikisha hapa na ndiyo ambayo imepeleka kumpatia maamuzi Mheshimiwa Spika kumsimamisha ubunge wake pale bungeni. Na kwa hiyo sasa, kwa kesi hii ambayo mimi naizungumzia ni kesi ambayo yeye mwenyewe anaamua kutetea haki yake ya ubunge ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo kwenye kesi hii anamshtaki Mheshimiwa Spika wa Bunge pamoja na Mwanasheria Mkuu wa Serikali. Nafikiri kuna watu watajiuliza kwamba kwa nini anamshtaki Mheshimiwa Spika wa Bunge, kwa sababu kuna marekebisho ya sheria ya mwaka 2020 aliyosema kwamba miongoni mwa watu ambao hawapaswi kushtakiwa kwa majina yao ni pamoja na Mheshimiwa Spika. Lakini hizo hoja ni za kisheria ambazo nafikiri tutazizungumza kule mahakamani. Lakini kimsingi ni kwamba amemshtaki Mheshimiwa Spika wa Bunge pamoja na Mwanasheria Mkuu wa Serikali. Msingi wa hoja hizi ni nini? Msingi wa kesi yake ni nini? Msingi wa kesi yake ni kwamba yeye anaamini kwamba ameondolewa bungeni kutohudhuria vikao 15 kinyume na sheria, hasa kanuni zile za bunge, toleo la mwezi Februari 2023 pamoja na ile sheria ya hadhi na madaraka ya bunge, Parliamentary Immunities Act, pamoja na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anaona kwamba ameondolewa kinyume na sheria hizo ambazo nimezitaja kwa sababu kwanza, Mheshimiwa Spika ambaye ndiye anashtakiwa kama mshtakiwa namba 1, wakati anaunda tume ile ya kwenda kuchunguza makosa hayo aliyoyataja, yani ile kamati ya haki, maadili na madaraka ya bunge alipoiunda, aliipa maelekezo kwamba mheshimiwa mteja wetu amevunja kifungu au kanuni ya 26 na kanuni ya 30 na kifungu cha 34, yani section 26 D na E na section 34 1G ya Parliamentary Immunities Powers and Privilege Act sura namba 296. Hayo ndio makosa ambayo Mheshimiwa Spika aliona kwamba mteja wetu ameyakosea na kwamba kamati ile iende kuchunguza na kutoa taarifa au ripoti yake, inquiry report, ile kamati ya haki, maadili na madaraka ya bunge. Lakini kamati ilivyoenda kumhoji na kumsikiliza, ilimkuta na kosa tofauti kabisa na yale ambayo alikuwa amechajiwa nayo, yale ambayo alionekana kwamba amekosea. Kwa hiyo ni kwamba yeye anaona kwamba vifungu vilivyotumika kumhukumu au kumchaji sio vifungu ambavyo vilimkuta na hatia. Kwa hiyo alikutwa na hatia na kifungu au kanuni ya 84 1 paragrafu J na paragrafu K ya Parliamentary Standing Orders, kwamba alikutwa na hatia kwenye kanuni za bunge ambazo hakuwahi kuwa charged wakati anapelekwa kwenye kamati ile ya haki, maadili na madaraka ya bunge. Kwa hiyo ni sawasawa na mtu kushtakiwa na kosa X na kukutwa na hatia na kosa Y.
Hiyo huwa haistahili. Na kimsingi ukifanya hivyo manake hukuwahi kumsikiliza kwenye kosa ambalo umemkuta nalo. Kwa hiyo hiyo ni miongoni mwa hoja ambazo mteja wetu anaamini kwamba alikosewa, na hata hivyo suspension yake haikuzingatia sheria za bunge. Lakini pia mteja wetu anaona kwamba hili swala lilikuwa kama vile lilishafanywa maamuzi kabla hata hajahukumiwa au hajakutwa, kwa sababu ile kamati ya haki, maadili na madaraka ya bunge ilivyoleta ripoti yake bungeni haikupendekeza adhabu. Wako wanasema kwamba ile kamati ilipendekeza adhabu, lakini ukisoma ile ripoti ya kamati ya haki, maadili na madaraka ya bunge, kamati haikupendekeza adhabu. Ipi sasa wao wanaona inastahili kumpa huyu mteja wetu? Kwa hiyo kwa kuwa hapakuwepo na adhabu, ilikuwa ni lazima sasa bunge, baada ya taarifa kusoma na mwenyekiti wa kamati, ilikuwa ni lazima sasa Mheshimiwa Spika awatake bunge sasa waazimie, yani walete motion alafu waazimie. Lakini pia kabla ya kuazimia, ilikuwa ni muhimu sasa kumpa nafasi mteja wetu kusikilizwa ili aweze kujitetea kabla hajakutwa na hatia. Lakini yote hayo unaona hayakufanyika. Yote hayakufanyika, hapakuwepo na motion, hapakuwepo na azimio, yani resolution. Ilitokea tu kwamba wabunge wachache ambao walikaribishwa na Mheshimiwa Spika wakatoa maoni yao, na hayo maoni yao sasa ndio ikawa adhabu kwa Mheshimiwa Mpina ambaye ndio mteja wetu. Kwa kimsingi utaratibu uliotumika kumfukuza au kumsimamisha ubunge wake utaratibu ule haukufuata sheria, haukuzingatia sheria wala haukufuata sheria. Lakini la mwisho ni kwamba hata wakati wanakwenda asubuhi ile kwa sababu katika utaratibu wa uendeshaji wa vikao vya bunge, wajumbe ambao ni wabunge, waheshimiwa wabunge, huwa wanapewa agenda au topic ya kuzungumza kupitia order paper. Ile order paper inatolewa asubuhi, lakini kwenye ile order paper hii agenda ya taarifa ya kamati ya haki, maadili na madaraka ya bunge haikuwa miongoni mwa agenda. Kwa hiyo hakuna mtu aliandaa kuhusu agenda hiyo, taarifa ya haki, maadili na madaraka ya bunge, miongoni mwa zile agenda ambazo huwa zinatolewa kwenye order paper kwa mujibu wa kanuni za uendeshaji wa mabunge. Sasa imekuja kuleta kama supplementary agenda, tena imeletwa late hours, imeletwa saa 12:39 jioni. Hapo ndio ikaletwa hiyo agenda. Hapakuwepo na formal stage of amendment ambayo ni formal, haikuwepo. Kwa hiyo imeletwa kama surprise saa 12:39 ndio inaingizwa agenda mle ndani, na haikuingizwa kwenye vile vifaa vya wabunge ili wapate ile agenda waweze kujiandaa. Kwa hiyo huyu mteja amejikuta tu watu wana discuss agenda yake bila yeye kuwa notified. Kwa hiyo iliendeshwa kinyume na kanuni ambazo zinagovern mabunge. Lakini pia utaona hata muda wamejadili kuanzia saa 12:39 mpaka saa 3 usiku, saa 4 usiku. Na kwa mujibu wa sheria za kanuni za bunge, muda maalum wa kumaliza vikao vya bunge ni saa 1:45. Hii inafahamika vizuri kwa mujibu wa kanuni zao ambazo wamejiwekea. Lakini utaona imeenda mpaka saa 3 na hapakuwepo na azimio la kuongeza muda. Sababu lazima ulete azimio la kuvunja kanuni ili muda uongezwe zaidi wa kudiscuss kama jambo ni la muhimu zaidi. Lakini hapakuwepo na azimio la kuvunja la kufanya amendment ya muda. Kwa hiyo it went beyond ile muda ambao ulikuwa prescribed. Kwa haya masuala yote tunafikiri ni muhimu sasa mahakama ikaiangalia na mahakama ikayajadili kadri ambavyo itaona inafaa, na kama itayaona kwamba ya masuala ya msingi, sababu yako kuna hoja nyingi zaidi ambazo tumezizungumza humu ambazo siwezi kuzieleza kwenye taarifa hii, lakini hoja ziko nyingi ambazo mheshimiwa analalamikia kuhusu kufukuzwa katika kuhudhuria vikao 15 vya bunge. Kwa hiyo katika maombi mojawapo anayaomba ni kwamba mahakama ione kwamba haikuwa sahihi kwa Mheshimiwa Spika ambaye ni mdaiwa namba 1 kumsimamisha ubunge wake kwa vikao 15 ambavyo wanaona vilifanyika hivyo kinyume na sheria, na kwamba naomba sasa mahakama imrudishe bungeni, mahakama itoe amri ya kumrudisha bungeni kwa sababu ana haki ya kuwawakilisha wananchi au jimbo, wananchi wa jimbo lake, lakini pia kuwazungumzia Watanzania kwa ujumla wake, kwa sababu ana haki ile ya kujieleza kwa mujibu wa ibara ya 18 ya katiba yetu, ule uhuru wa kujieleza, lakini pia wananchi wana wajibu wa kupewa taarifa.
Access to information kwa mujibu wa ile sheria ya Access to Information Act. Wananchi wana haki ya kupewa taarifa. Kwa hiyo kwa mazingira hayo sasa tunafikiri kufukuzwa kwake bungeni kunaenda kinyume na haki zake binafsi, lakini pia na haki za watu wengine, ikiwemo wale wananchi wa Kisesa, lakini pia wananchi wa Tanzania kwa ujumla wake. Hiyo ndio hasa msingi wa kesi hii ya Mheshimiwa Johnson Mpina dhidi ya Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mwanasheria Mkuu wa Serikali. Ishafunguliwa, iko mahakamani, tunasubiri kama alivyoongea wakili mwandamizi Dr. Nshala, tunasubiri kupata hizo summons ili tuweze kuwa serve upande wa pili, waweze kuleta majibu yao na tuweze kusikilizwa kwa sababu ni haki yetu kusikilizwa. Kwa hiyo kwa kifupi ni hivyo, naomba nimrudishie tu Dr. Nshala aweze kumaliza speech yetu.
Sawa.
Asante.
Nashukuru sana. Asante. Nadhani nimeweza kupata angalau muhtasari tu wa hizi kesi tatu ambazo zimekwisha kufunguliwa na kwa kuwa hizi ni